Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo nina habari njema kwa ajili yako. Leo tunaenda kuangalia ishara saba hizi, ukiziona jua umekuwa na umekomaa kiroho na Mungu atajivunia kwako. Watu wengi hapa duniani huwa tunatafuta Mungu ajivunie uwepo wetu kwenye maisha, lakini hatujawahi kupata hiyo chance na hiyo fursa. Lakini leo nataka nikwambie kwamba inawezekana. Ukiona haya mambo saba umeweza kuyamanage vizuri, kuyaweza kwenye maisha yako, Mungu atajivunia na wewe, lakini pia atafurahi uwepo wako na giza halitokuwa na nguvu kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 3 anakuambia hivi kwamba Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Unaona, Shetani ni mshtaki ambaye muda mwingi huwa anahitaji Mungu atuangamize, lakini Mungu ni mwenye rehema na neema, na yeye anajua kuchunguza mioyo na kujaribu viuno. Ndio maana ukisoma mstari wa 4 anakuambia hivi, Shetani akamjibu Bwana akasema, ngozi kwa ngozi, naam yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Mstari wa 5, lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele ya uso wako. Sasa Shetani anamwambia Mungu, hebu angalia Mungu anachosema. Bwana akamwambia Shetani, tazama yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Unaona? Kwa hiyo kwenye maisha yetu hapa duniani, muda mwingine, mara nyingi Shetani amekuwa akitushtaki tunapofanya changamoto yote au kitu chochote au dhambi yoyote. Lakini Mungu ni mwaminifu. Muda mwingine tunaweza tupitie majaribu, lakini Mungu anatuambia uhai wetu usiondoke mbele ya Shetani. Sasa leo nataka nikwambie, ukiona haya saba, jua Mungu anajivunia wewe kama anavyojivunia mtumishi wake Ayubu. Cha kwanza, sio mwepesi wa kuhukumu au kulaumu. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Ndio maana anakuambia usihukumu, usije ukahukumiwa. Kwa hiyo ukiona si mwepesi wa kuhukumu na si mwepesi wa kuwalaumu watu unapopitia changamoto, mpaka uhakikishe unapata majibu ya kile kitu unachokihitaji, basi Mungu anafurahi. Sababu Mungu anakuambiaje kwamba yeye si mwepesi wa hasira. Kwa hiyo sisi tukiwa si wepesi wa hasira wala kulaumu, basi tutakuwa wakamilifu mbele ya Mungu. Lakini cha pili, unashangaa unaheshimu utofauti na kujihusisha kwenye mijadala na kutojihusisha kwenye mijadala isiyo na maana. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 1 kuanzia mstari wa 1 hadi wa 6, anakuambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezaye, naye atakuwa kama mti uliopandwa karibu na chemchemi ya mto, na utazaa matunda yake kwa majira yake, na kila afanyacho huyo mtu kitafanikiwa. Lakini akasema si kama wale wasio haki, wale ni kama makapi yapeperushwayo na upepo, na watu wale wasitegemee kupata chochote kwa Mungu. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie leo, ukianza kujiheshimu, kutojihusisha kwenye mijadala isiyo na maana, usijihusishe kwenye baraza la watu wasio haki, watu wachonganishi, watu wa mbea, watu wasiofaa, basi Mungu atakuwa upande wako. Lakini tatu, hautawaliwi na wengine. Ukisoma kitabu cha Tito 3:9, lakini pia na kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32, utaweza kugundua hali halisi ambayo Mungu anakuwa anahitaji akuokoe nayo. Kusoma kitabu hichi cha Tito sura ya 3 mstari wa 9, anakwambia hivi kwamba lakini maswali ya upuuzi ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena hayana maana. Unaona, Mungu anakuepusha na kitu ambacho anajua kitakosa au kitakunyima ule utukufu wake. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32, kitabu Cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Kwa hiyo jitahidi pia usome kitabu cha Yohana 8:32 hadi 36. Tena mfahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tupo uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wote, nao wasemaje mtawekwa huru? Yesu akajibu, amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Unaona? Kwa hiyo kumbe Mungu anakuwa anahitaji sisi maisha yetu, Sisi maisha yetu tusitawaliwe na vitu au watu wasiokuwa na maana au vitu visivyokuwa na maana ambavyo vitatuondoa kwenye uwepo wake. Lakini nne, hutunzi kinyongo, kisasi, ni mwepesi wa kusamehe, si mwepesi wa hasira. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 16, Mungu ameweka wazi kwamba tukiwasamehe makosa yao watu waliotukosea, na sisi tutasamehewa. Na mimi leo nataka nikuulize, ni mara ngapi umewasamehe watu ambao walikukosea? Iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, wawe ni majirani zako, hata maadui zako. Usipojifunza kusamehe, ndugu yangu, utaomba, utakesha, utafunga, lakini matokeo yake utazidi kuteswa. Lakini cha tano, unatawaliwa na kuongozwa na neno la Mungu. Ukiona unatawaliwa na kuongozwa na neno la Mungu na umejazwa vipawa vya Roho Mtakatifu, jua moja kwa moja ni uwepo wa Mungu unaofanya kazi kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani huwa tunahitaji tuwe watu wakuu, tufanikiwe sana na tuwe na matunda ambayo yataweza kutufanikisha, lakini pia kuwa ni baraka kwa watu wengine. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 22 mpaka 23, Mungu mwenyewe anakwambia, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu, upole, kiasi. Jua mambo hayo hakuna sheria. Kwa hiyo kumbe Mungu anahitaji utawaliwe na kuongozwa na neno la Mungu lenye vipawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini sita, ni watu wanapokukosoa huchukulii kama mashambulizi. Kuna watu wengi hapa duniani huwa tuna tabia kwamba unakuta watu wanapotukosea, hususan wanapotukosoa, hususan ni watu ambao wanataka kuturekebisha, lakini tumekuwa na hasira juu yao, tumehisi kama watupendi, tumewaona maadui, lakini Mungu hataki hicho. Tuwe tayari kurekebishwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali 11:2 anakwambia, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Ni mara ngapi umekuwa mnyenyekevu na kuwa tayari kusikiliza pale watu wanapokuonya au kukushauri kitu kizuri? Lazima chunguza juu ya hicho. Lakini saba, hubishani na wajinga na unajitenga nao. Je, ulishawahi kujitenga na wajinga au huwa unapenda kubishana bishana? Labda ni masuala ya mipira, labda ni masuala sio ya maisha, mara masuala ya watumishi wa Mungu, mara masuala ambayo unakuta kihalisia hayana msingi wowote. Usipoweza kujifunza kuenenda katika misingi ya kimungu na kuacha kila kitu chochote kisichompa Mungu utukufu, ndugu yangu, ni hatari sana. Ukisoma kitabu cha Mithali sura 26 mstari wa 4, anakuambia hivi kwamba usimjibu mpumbafu sawasawa na upumbafu wake, usije ukafanana naye. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 9, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikuoneshe jinsi Mungu anavyokuwa anahitaji ufanikiwe kirahisi. Anakuambia hivi kwamba mstari wa 6 mpaka wa 9, Mithali 9, anakuambia hivi kwamba enyi wajinga, acheni ujinga, mkaishi mkae enende katika njia ya ufahamu. Amkemeaye mwenye dharau hujipatia fedheha, amkaripiaye mtu mbaya hujipatia aibu. Usimkaripie mwenye dharau, asije akakuchukia. Mkaripie mwenye hekima, naye atakupenda. Mwelimishe mwenye hekima, naye atazidi kuwa na hekima. Mfundishe mwenye haki, naye atazidi kuwa na elimu. Unaona, Mungu anatuepusha na watu wapumbavu ambao hawako tayari kusikiliza. Wao ni wabishi, hawataki kuelewa, wao wanapinga hata mambo mazuri. Kwa tukijifunza Kuwa tayari kujifunza, kuwa tayari kutoendana na mambo yasiyofaa na watu wasiofaa na ujinga au wapumbavu, basi Mungu atatupa hekima na kuzidi kuwa watu wakuu hapa duniani. Ningependa mtu wa Mungu unayenisikiliza, haya mambo saba hakikisha unayapa kipaumbele, kwa sababu yatakupa nguvu kiroho, yatakufanya umshinde adui, lakini pia yatakupa hekima ya kuweza kujua namna ya kutoka na kuingia mbele za watu ukiwa na uwepo wa Mungu. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Napenda sana Mungu akubariki, akufungulie milango ya baraka na kukupa kipawa kisicho cha kawaida, ili maisha yako hapa duniani uzidi kuwa mtu mkuu. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.